Ori karabasika ya ndaraboshata ya masika likorobosa taya mashika ya ndarabasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliye hai, wewe ambaye unaweza kutenda na kufanya na kuwezesha. Nakushukuru kwa ajili ya leo, nakushukuru kwa kuwa Mungu umeruhusu hata siku hii ambayo ni imebeba mema mengi sana kwa ajili ya nchi hii, Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya mahali pako hapa patakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kila eneo ambalo Bwana unatenda. Nakushukuru kwa kuwa Bwana unaendelea kufanya zaidi kila itwapo leo. Jehova umeendelea kujidhihirisha. Kuja kwako Yesu, tunaamini ya kuwa Mungu upo msaada wa kweli. Lipo neno lako la kweli ambalo Baba unatamani kutuuisha na kutupeleka mbele zaidi. Asante kwa ajili ya jioni ya leo ya Jumapili ambayo Baba unataka tukariishi neno lako. Nakushukuru kwa ajili ya watu wote ambao Bwana wameendelea kutufuatilia live mahali hapa. Nami umenipa nafasi ya kusema nao kwa dakika chache, e Bwana, nikijua lipo tumaini la kweli, ipo nafasi ya kweli kabisa katika kutengeneza na katika kuuisha mambo haya kwa ajili ya ufalme wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya hili, asante kwa kuwa wewe ni Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninaomba Mungu kanitumie kama chombo tu kwa ajili ya kutoa maelekezo machache kwa ajili ya maombi tunayofanya kwa siku hizi 90 ambazo umetupa, na leo ikiwa ni siku ya 14. Na sasa Mungu umetupa nafasi ya kuomba usiku wa saa 8 mpaka pale saa 10 kabla pambazuko. Lakini yafaa sana Bwana watoto wako wakaelewa. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Popote pale unaponisikiliza, mimi ni mtumishi wako, ninaitwa James Mwasomola, nikiwa ni kiongozi wa Mlima wa Maombi Luzu unaopatikana Morogoro, lakini sambamba na ile mission ya Heaven Life ambayo tunaifanya katika mikoa mpaka sasa ni mitano: Morogoro, Dodoma, Iringa, Mbeya, Chalinze na Dar es Salaam pamoja na Arusha. Tumeongeza na mkoa mwingine wa Arusha. Kwa kuwa Baba yupo anaendelea kututetea katika namna ambayo yawezekana kabisa ni Mungu ametupa hiyo nafasi. Na hata sasa ninaona wito mkuu sana kwenu kwa ajili ya kueleza habari njema za Mungu ambazo ametukirimia. Sambamba na hilo, bado tunakuwa na kila mwisho wa mwezi, Jumamosi za kila mwisho wa mwezi tunakutana katika mlima huu wa Luzu tukiandamana na watumishi kadhaa pamoja na mtumishi wa Mungu, pastor wa Mungu anaitwa Pastor Chris, ambaye tumeongozana pamoja kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya wale watu ambao wamewekwa kwa kusudi kwa ajili ya miji au familia. Kwa hiyo tumeendelea kuinua na kuraise watu hao mahali hapa kadri Mungu anavyotuwezesha. Sasa leo ikiwa ni Jumapili, baada ya watu kutoka katika ibada mbalimbali, Mungu amenipa kibali cha kuja mbele yenu na kueleza habari hizi ambazo mara nyingine zinaweza zikawa ni ngeni kwenu, lakini nataka niwahakikishie kwamba hapana mtu ambaye anaweza akapata tumaini nje ya maombi. Hapana mtu anaweza kupata tumaini nje ya maombi. Na njia pekee ya maombi ni namna ambavyo unamsogelea Mungu wako. Ni kama vile mtoto ambaye anahitaji kuchukua kitu ndani ya nyumba, hawezi kuchukua kitu hicho pasipo kujua kama mlango wa nyumba hiyo uko wapi. Kwa hiyo maombi ni mlango. Maombi ni mlango wa kutuingiza katika nyumba tunayotaka kuchukua. Sasa yapo maombi ya aina nyingi sana, na kati ya maombi hayo Mungu ametubariki kuwa na program ya maombi ya pambazuko ambayo watu wengi huyasema maombi glory, morning glory. Kwa kwenye morning glory hizo watu wamekuwa wakienda na kuomba. Kusudi la kwenda morning glory ni kujifunza kuomba. Sasa kwa Kiswahili tunasema ni maombi ya pambazuko. Kitabu changu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 lipo neno la imani ambalo linaweza likajenga msingi kwa wale ambao wanataka kuendelea na wanaohitaji kuwa nami na kuwa nasi katika maombi ya pambazuko ambayo tunayafanya kati ya Jumatatu kuanzia saa 7:30 usiku mpaka saa 9 mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni wiki ya siku 5, Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia muda wa saa 7:30 mpaka saa 9. Na tunafanya maombi haya live, tukiwa katika live. Lipo group la WhatsApp ambalo Namba zake zipo hapo chini, umeona Luzu Prayer Mountain, maombezi 07129014 14 Dodoma na Morogoro. Kwa unaweza uka WhatsApp uka text message ukasema ninahitaji kujiunga katika grupu la maombi, basi wanaohusika watakuunganisha hapo. Tumeanza hii wiki ni wiki ya pili sasa, na tumemwona Mungu sana. Bado ninakuja kwako Jumapili ya leo kukusisitiza kwamba maombi haya ni muhimu sana. Nataka nikujengee msingi ujue maombi haya ni muhimu sana. Maombi ya pambazuko, mara nyingi vipo vitu vitatu muhimu kama sio vinne ambavyo unapokwenda kwenye maombi ya pambazuko lazima ujue kwamba nguvu ya maombi haya imebebwa na nini. Nguvu ya maombi haya imebebwa zaidi na ile hali mpya ya siku unayokwenda kuianza kila itwapo leo. Tunaamini kabisa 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 kuamka kwetu na tunapokanyaga chini na kuanza hatua moja kwenda kwenye shughuli zetu, biashara zetu, kazi zetu, ndio msingi wa baraka zetu zilipo. Usipoweza kuitafakari siku yako wakati wa usiku namna itakavyokuwa, basi utakapoamka hautakuwa na uelekeo ulio kamili. Na tunasisitiza sana maombi haya ni muhimu kwa sababu maombi haya yanakupa nafasi ya kujaza maneno katika kinywa chako na kutamkia siku yako namna unavyotaka iwe. Sasa huwezi ukaiamrisha siku kama hauna nguvu ndani yako ya kufanya maombi haya kabla pambazuko, maana adui anajua umuhimu wa maombi haya. Kwa hiyo unaweza ukachelewa baada ya pambazuko, manake hauna chako. Sasa mtoto wa Mungu, nataka nikupe kidogo kidogo tu nafasi ya kujua nguvu ya maombi ya pambazuko. Na kwa leo nitazungumza habari ya maombi ya pambazuko ambayo yanaandamana na mitembeo yako. Yaani unapoamka usiku, unapoanza kuomba, hakikisha unakanyaga chini kwa hatua zako, iwe upo chumbani, iwe upo mahali popote pale, hata kama ni eneo fupi, lakini hakikisha maombi yako yanaandamana na kukanyaga chini. Kwa nini unakanyaga chini? Kwa sababu ipo nguvu ya badiliko katika Mungu kutenda kile unachotaka kupitia nyayo zako. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya nafsi yako na moyo wako unachotamani kiwe kikiandamana na nyayo zako. Habari hii nitakufundisha, nitakueleza na utanielewa. Wapo watu ambao baada ya maombi haya Mungu alishuka mzima mzima usiku huo, hata kabla ya pambazuko Mungu akawatokea. Mwingine anaweza akaniuliza, inakuwaje mtu atokewe kabla ya pambazuko? Huyo Mungu amemjibu saa ngapi? My dear, my friend, Mungu sio tu anakuja katika namna ya mwili ukaona jambo lako limetimia, bali Mungu huja kwa ishara, na ishara nyingi Mungu anazokuja nazo ni vile ambavyo unaweza ukapitiwa hata na usingizi, Mungu akasema na wewe kwenye ndoto kwa habari ya ushindi wa maombi uliyoyafanya. Kabla sijakueleza habari hii nzuri sana kutoka Wafalme wa Pili mlango wa 7, yupo binti mmoja baada ya maombi haya, tulipokuwa tukikanyaga usiku ule wa saa 8, wa saa 7, saa 8, baada ya kupata mwelekeo, baada ya kupokea ile nguvu ya kuomba na kujua namna ya kuomba, alipoomba baada ya kumaliza saa 9 usingizi ukampitia. Huyo binti alikuwa ana mtoto mdogo, alikuwa ameenda mahali kwa ajili ya matibabu. Na wakati tunaomba, tulikuwa tunaomba tukikanyaga chini, nikawa namwambia unapoomba, bahati nzuri alipata connection usiku, nikamwambia unapoomba, unapokanyaga chini, ikiwezekana unaahirisha hata hiyo operation ya mtoto, kama sio ya Mungu imepangwa na wanadamu, na Mungu atajidhihirisha. Basi kwa miaka mingi binti huyu, kwanza cha kwanza alikuwa hajawahi kulala, cha pili mtoto wake alikuwa hajawahi kula, yani kula kwake kulikuwa kwa shida.
Mtoto wake alikuwa hawezi kujaribu hata kusimama, alikuwa amedumaa. Nakwambia habari hizi za majibu ya maombi ya pambazuko. Huyu binti kwanza, cha kwanza kwa ishara akalala usingizi mzito kiasi kwamba mpaka akapitiliza, maana kesho yake ilikuwa aende hospitali na makubaliano ni saa 1 kamili aingie pale hospitalini. Oh Jesus Lord. Lakini alipitiliza, Mungu akamtokea kwenye ndoto. Alikuja kuamka saa 3, lakini katika ndoto ile aliona akiamka na kumwona mtoto wake amekuwa mzima. Lakini zaidi ya hapo, fikiri, alikuwa hajalala kwa siku nyingi. Alikuwa hajalala kwa siku nyingi. Maana kulala kwake kukapitiliza mpaka muda aliopangiwa kwenda kwenye operation. Lakini cha ajabu zaidi, alipoamka na kushika simu yake, anakuta ni simu ambayo ina jumbe nyingi na miss call nyingi za kutoka kwa wahusika wa hospitali. Na jumbe zile zikisema tumeahirisha operation mpaka baada ya wiki 2. Hakika binti yule akapiga simu kumshukuru Mungu. Nataka nikwambie hivi, yawezekana umeomba sana, yawezekana umefanya maombi kwa bidii, yawezekana umefanya maombi pasipo kukoma, yawezekana umefanya maombi katika kila madhabahu unazojua wewe umeomba, lakini nataka nikwambie hivi, maombi ya pambazuko yapo na majibu, kwa sababu ni maombi elekezi, maombi ya kuchukua cha kwako kwa nguvu. Ni maombi ambayo ukiambatanisha na hatua zako, maana yake yana majibu ya kweli katika safari yako yoyote. Nimefanya maombi haya na watu wengi, na sasa ninakwambia tupo wiki ya pili tukiwa katika ndani ya siku hizi 90, pamoja na masomo mengi Mungu anayotupa. Lakini leo nataka nikuambie Mungu ametupa neema ya kujua nguvu ya maombi ya pambazuko. Kisoma Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza, ipo habari ya jamaa fulani walikuwa wanaitwa wakoma. Hawa watu kama unavyojua wakoma namna walivyo, ni watu ambao huko nyuma ukipitia neno la Bwana ni watu waliodharauliwa, ni watu ambao walikuwa hawana thamani juu ya familia zao, ni watu ambao walikuwa wamepata laana, ni watu ambao walikuwa hawawezi, ni watu ambao huwezi ukazungumza nao chochote ukazani unaweza ukapata kwao. Hawa watu inawezekana kabisa hata kuongozana nao ilikuwa haiwezekani. Lakini hawa tunaowazungumza wakoma hawa ni wakoma ambao saa nyingine walikuwa wamelala jalalani, wamepigwa na mvua, jua ni la kwao, walikuwa hawawezi. Oribasaka ya ndarabashata, walikuwa hawawezi, hawawezi kabisa. Wakoma hawa walikuwa hawawezi. Na ndipo ambapo waliposikia sauti kwa imani, kwa imani wakasikia sauti. Inawezekana hata macho yao yalikuwa hayaoni, wakasikia sauti kwa mbali. Mahali walipokuwa walikuwa wanajua mahali hapa njaa imekamata mji, watu wanashindwa kutoka mahali pale, wanasubiri. Neno linakwambia wanasubiri kufa tu, wanasubiri kufa tu. Ndipo waliposikia sauti kwa mbali ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa Elisha. Anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa kama hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, langoni pa Samaria. Sauti ya Elisha ilikuwa inasema, na wale wakoma wakawa wanasikia kwa mbali. Na hichi chakula sio kwamba wakati huo inazungumza habari ya fedha. Kwanza kuona tu hicho chakula, kuona tu hicho chakula ilikuwa hakuna. Na sasa wanaambia chakula hicho kitauzwa katika lango la Samaria, maana na hilo lango la Samaria lipo jeshi la Washami ambalo linalinda hicho chakula, linalinda huo mji, linalinda hayo malango. Maana hakuna mtu ambaye anaweza kuingia katika hayo malango. Ndipo mtu mmoja aliyekuwa akida, ambaye mfalme alikuwa amemweka mahali, akijua mtu huyu ana akili timamu na ana uwezo wa kutambua, Aliposikia na alipomuona Elisha akadharau. Na ndivyo ambavyo watu wengi wanaweza wakachukulia hivyo. Nataka nikwambie, imani ya kukuamsha asubuhi na kuomba kwa imani ni kitu kikubwa sana. Maombi ya pambazuko yapo na majibu katika maisha yetu. Hawa watu baada ya kusikia wanasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa napo, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa hapa tutakufa pia. Basi twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Hawa watu walikuwa wanajua Elisha alichoongea maana yake kina uhalisia. Wakalibeba neno la imani la Elisha, wakaanza safari. Ndani yao kiu yao ni chakula. Wakaanza safari, wakawa wanasema kwa habari ya shida yao ya chakula, huku wakianza kutembea. Umewahi kufikiri kwamba wale wakoma kama wangesimama na kubaki pale pale, kama wangeliweza kupata kile chakula? Kama wakoma wangesimama pale pale, je, hivyo vishindo ambavyo Mungu alibadilisha hatua zao kuwa vishindo ingeliwezekana? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ipo badiliko la hatua zako unapokanyaga kabla ya pambazuko, na Mungu kubadilisha yale maombi yako kuwa vishindo na ngurumo za radi kwa ajili ya adui zako. Mambo haya unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu Mwasomola unaongea nini? Nataka nikwambie hivi, upo muunganiko mkubwa sana kati ya maneno yako na nyayo zako unapokanyaga. Maana maneno yako yaliyobeba uchungu yanaamrisha nyayo kama nafsi zinazotambulisha ardhi kama lango la kupokea ambalo Mungu ndio alionipa. Lile lango la kwanza kupewa na Mungu la baraka ni ardhi. Kwa hiyo linapokanyagwa na nyayo zako, manake nyayo zinaamrisha lango lile lipokee taarifa kutoka katika nafsi. Na ndivyo ambavyo wakoma wale, haijalishi walikuwa ni wakoma wa namna gani, haijalishi waliangaliwa katika namna gani, bali walipopokea neno la imani nao wakaanza kukanyaga, basi yale maombi yao yakashuka katika ardhi. Nataka nikwambie hivi, Mungu anapojibu maombi yako haangalii wewe ni mfupi, haangalii wewe una fedha, haangalii wewe ni mweupe, haangalii wewe umeshindwa kiasi gani, haangalii wewe ni namna gani ulivyo. Anaangalia imani yako ile ya kupokea lile neno na kuliweka katika kinywa chako na kuliamrisha na kulipeleka katika namna ya kupokea nyayo zako zitakavyokwenda. Manake ipo imani, sio tu kusimama, kupokea na kusimama, bali upokee na kuanza kwenda kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ori karabasika yandarabashata mariba sakaya yandarabashata. Kwa imani unaanza kupokea neno. Utakaposikia neno, Mungu anachosubiri ni hatua inayofuata. Je, umelipokea hili neno kama wale wakoma? Anasema hao wakoma walipopokea neno lile wakaanza kutembea kulifuata jeshi la Washami. Walipokuwa wakienda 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 wakienda, wakoma wakienda, Bwana Mungu aliye hai akaangalia mioyoni mwao wanachotamka, kisha yale maneno akayabadilisha kuwa vishindo kama vya jeshi kubwa. Bwana njia zake hazifananishi. Hata mimi ninaposoma neno hili ninasema hivi, kweli Mungu anaweza akafanya njia pasipo na njia? Hakika hawa wakoma walipokuwa wakiendea na kutembea, basi anasema basi wakaondoka kabla ya pambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi haya, maana yake unatakiwa uweke agano kwamba kabla ya pambazuko, Bwana, kabla ya pambazuko ninachokitaka na kiwe. Anasema wakaondoka kabla ya pambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Ora basaka. Hapa ndipo linapokuja lile neno linalosema tulipoomba Bwana akasikia, tuliponena Bwana akatenda. Anasema walipofika kimo cha Washami, kumbe lile jeshi la Washami zamani lilishaondoka. Labasaka ya ndaraboshata ya masika. Kwa nini liliondoka? Bwana anasema kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajiri wafalme wa Hiti, wafalme wa Misri, waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakafisha. Labasika ya ndoroboshata ya masika. Inawezekana habari hii kila siku unaisoma na hujawahi kuielewa, lakini leo mtoto wa Mungu, sikiliza vizuri habari hii ya wakoma. Lipo neno la imani juu ya watu hawa ambao kabla ya pambazuko nataka nikujenge mtoto wa Mungu, ili unapoingia katika grupu hili la maombi kila saa 8 usiku, unapoingia kwenye maombi kabla ya pambazuko, ujue unachotaka kuomba ni nini, ujue nafasi ya maombi yako ya asubuhi katika kutembea. Nataka nikwambie hivi, hawa wakoma maombi yao kabla ya pambazuko yakawa yamejibiwa, na Bwana wa majeshi akawa amebadilisha maombi yao kupitia nyayo zao, kupitia nyayo zao, kupitia nyayo zao, vikaonekana ni vishindo vya jeshi kubwa, na wale watu, lile jeshi likakimbia likaacha kila kitu. Wakoma waliodharaulika, wewe ambaye umedharaulika, wewe ambaye watu waliona haufai, wewe ambaye waliona huduma yako si kitu mbele zao, wewe ambaye waliona wito wako si kitu, lakini unapoamka na kuomba kabla ya pambazuko, Bwana anakuinulia malaika wa kutosha, anakuinulia jeshi la kutosha, na vile ambavyo anasikia namna moyo wako unavyotamani. Arabasika ya ndarabosha. Mungu akuwezeshe. Leo ninajenga msingi. Hakikisha unaungana nasi kila Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya maombi ya pambazuko. Jumapili ya leo ninaweka msingi ili uendelee kuwepo, na kule kwenye grupu na yale maombi utapata vitu vingi sana. Ninakukaribisha sana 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 sana. Nitaomba kwa imani kwa ajili ya wote ambao wana utayari wa kuingia kule. Namba ya maombezi na namba ya kujiunga katika grupu la maombi la WhatsApp linasoma hapo chini ni 0712901414, 0712901414. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asante kwa ajili ya neno lako la jioni ya leo Jumapili, neno la kutuongeza imani. Ninaamini ya kuwa Mungu uliye hai, yapo mambo mengi unakwenda kuyajibu kupitia maombi haya ya pambazuko. Bwana, ukawajalie hao ambao wanajiunga kwa ajili ya maombi haya, ili wakakutane, e Bwana, na ile nguvu ya wakoma iliyolikimbiza jeshi la Washami, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ninaomba Baba usikae kimya juu yao katika jina la Yesu Kristo. Popote pale wanaposikia sauti hii, Bwana, wakajue ya kuwa wapo watu wamekusudiwa, wapo watu wanahitajika mahali, wapo watu wanahitaji wasimame kwa ajili ya familia zao. Ninaomba ukalijenge jeshi la maombi ya pambazuko liwe kubwa hata Tanzania nzima, ili Mungu ikadhihirike ya kuwa wapo waombaji mahali watakaoomba kwa imani kama unavyosema kupitia Yakobo 5:15. Wewe Bwana unasema utakapoomba kwa imani mtu mmoja atapokea uponyaji. E Mungu, kuza kundi hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninaomba haya machache nikiamini ya kuwa Mungu umetusikia sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Popote pale mlipo Tanzania yote na nje, popote pale mlipo, karibuni sana kwenye huduma hii ya maombi ya mtandaoni. Namba ni hizo hapo, unaweza uka text message, basi utaunganishwa Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 7:30 usiku mpaka saa 9. Tunakuwepo live on air na unakaribishwa sana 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 sana. Mungu akubariki. Tumeona majibu mengi sana Mungu akitupa kwa kipindi hichi. Nami ninakukaribisha sana mtumishi wako James Mwasomola. Sitamani ubaki peke yako, natamani tuongozane wote ili tuishinde vita ya 2025 kwa maombi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.